Lile neno ambalo likiingia ndani yangu Bwana linaleta mabadiliko katika maisha yangu. Kile ambacho kina uwezo wa kuleta mabadiliko ni neno lako peke yako, e Mungu. Maana hata mwandishi wa Zaburi anasema kwamba nililituma neno lake, kwamba Mungu lilituma neno lako na neno lako likawaponya. E Mungu wa rehema, nipate kibali machoni pako. Mimi mtumishi wako Bwana, imani yangu yote nimeweka kwako, matumaini yangu yote ya Bwana.
Pigia kikundi cha waimbaji makofi wanapoketi, na pia wewe jipigie makofi unapochukua nafasi hii kusikiliza kile ambacho Mungu ameandaa kwa sababu yangu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko hai? Tuko hai kweli? Haleluya, tuko hai. Kuna mtu ambaye Mungu amemtendea kitu kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametendewa kitu ambaye aliona. Haleluya. Let me tell you a difference between a praise and a worship. The reason why we praise him, we praise him because of what he has done. So when you are coming to bring the praise to God, what God needs from you is honesty. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tu kuwe honest before him. This is a matter that does not need any prayers. Ni wewe mwenyewe kuwa honest when you are bringing the praise to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine tunamletea Mungu sifa, lakini ni because others are giving him praise. But if kama mtu anaweza akaelewa kile Mungu amemfanyia, huyo ndiye mtu ambaye analeta sifa. Na Biblia inasema Mungu naye hukaa katikati ya sifa. Kwa hivyo kama kuna kitu Mungu amekutendea na umekuja umemsifu, atakaa pamoja na wewe. Amen. Lakini kwa sababu gani Mungu hakai katikati yako? Kwa sababu hata sifa zenyewe hutambui. Watu ambao husahau kumpea Mungu sifa ni watu ambao hawananga the supply ama hawananga the chain of supply. Chain yao ya kuwa supply with whatever they need, Mungu anaikata. Kwa sababu this is a person ambaye anaangalia na he is not grateful. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye haoni kile ambacho Mungu amemtendea. Na ndiposa unaona kuna mtu ambaye ameinuka juu zaidi. Kuna mtu ambaye Mungu amempa mambo mingi sana, amempa utajiri, amemwezesha katika kazi, lakini wakati atashindwa kutambua hapa na hapo ni Mungu. Hizo ndizo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Atakaposhindwa kutambua kama ingekuwa sio Mungu, singeliweza kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndizo sifa ambazo Mungu anahitaji siku ya leo. Haleluya. Amen. Kwa hiyo leo hii utakapokuja kumletea Mungu sifa, kwanza angalia kile ambacho amekutendea. Haleluya. Nikikupatia microphone once hivi, unaweza tuambia nini Mungu amekutendea? Ni kumaanisha ukianza kustaga ni kama hujui, ni kumaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye unakuanga ungrateful. Na nimewaambia the moment umekuwa ungrateful before the Lord, Mungu anakatisha the chain of supply. Chain ambayo inakusupply na wingi wa chakula katika nyumba yako, Mungu anaisimamisha pale. Kwa sababu alipokutendea hiki, ulisema ni kawaida, si pia yule amefanyiwa, si pia yule amefanyiwa. Kwa hivyo tunapokutana hapa na kusifu sio vinanda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokutana hapa kusifu Mungu sio ile michechemko tuko naye, ni kutoa the genuine thing that the Lord has done for us. That genuine thing. Kama mimi jana niliamka kama niko mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia most of my hii area yote huku nilikuwa nasikia huku uchungu, huku uchungu, naumwa na kichwa. Mkono wangu huu haungeweza hata kustretch hivi. Niliingia kazi hata nikiwa nimechelewa. But right now I have something to tell God that I am good. Hallelujah. And that is what that keeps me alive. The moment I tell him, this is what that you have done for me. Hallelujah. Nikimwambia hiki ndicho kitu ambacho umenifanyia, Mungu anasema, and I'm going to prolong that chain of healing to your house. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako ungrateful, utakuwa ni kama lile tawi ambalo linaonekana asubuhi liko green, lakini jioni limekauka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi Mungu anafanya kwa sababu ya utukufu wake. Kuna watu wengi leo hii wako wagonjwa na Mungu hajapanga wapone. Kwa sababu gani? That is what that can maintain them in God. That is what that can maintain them to seek God. Bwana Yesu asifiwe. Most of us leo hii, if ule mke wetu tuko naye, ule mke uko naye akichukuliwa kidogo hivi, you see that man will not attend church. Bwana Yesu asifiwe. Mama fulani kwa hii nyumba akichukuliwa mtoto wake kidogo hivi, will not come to church. But God does not want like that. Hallelujah. He wants people that are depending on him selflessly. Hallelujah. Kwa hivyo leo hii, what will make God to prolong That thing that he has started, it is keeping on praising him. Hallelujah. You don't need to take a microphone and sing. Hallelujah. You can raise up your voice and tell him, this is what that you have done. Hallelujah. Kuna wakati mwingine Mungu alinikumbusha wakati tunaombanga, halafu nasikia ni kama there is no breakthrough. Unasikia hapa na kunaomba, naanza kuyaona. I'm starting to pray. Nasikia kwamba hata sioni kama nitamaliza hata dakika 2. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu akaniambia sometimes jitaje kile ambacho nimekutendea. And I came to notice kile ambacho Mungu ametutendea. It is a package of power that we can depend on a certain day. It is a package of ability that we can depend on a certain day. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati naenda naambia Mungu, kama ile siku uliniokoa na ule mtu ambaye alinitafuta maisha yangu, leo hii hata hapa siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia, anaona huyu ni mtu ambaye ako na the accounts of what I have done for him. Hallelujah. Kwa hivyo kama mnataka Mungu aendeleze kile kitu ameanza, leo hii Mungu akikuja akupatie kazi, the first thing to do it is to appreciate him, to show him gratitude. Hallelujah. Umuonyeshe ya kwamba nimefurahia na sijafurahia leo hii peke yake. That's why ile wakati tutaelewa ya kwamba what is the meaning of praising him. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unahakikisha hata sadaka umeibeba. There are people ambao wanasema ya kwamba I cannot praise a king without rewarding him first. I cannot praise a king without sacrificing something, without something in my heart. Hallelujah. Na hiki ndicho kitu ambacho Mungu anatafuta leo hii. Tukikuja hapa tuimbe wimbo, uruke, uruke, ufanye nini? Hicho kitu hakikamguza Mungu. Mungu anataka kuona the genuine thing that you know about him. Hata leo hii Mungu akutokee katika maono, akwambie mimi ndiye Mungu ambaye ninakuponya. You are supposed to thank him because of that. Because realizing that thing, it is power inside of you. It is an ability inside of you. It is an empowerment inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo nawaambia kwamba kama kuna watu ambao wanataka hata Mungu awainue katika viwango vingine, be a person that understands praising him. Hallelujah. The second thing is worship. We worship him for whom he has showed us who he is. Hallelujah. Tunamwabudu sisi kwa ule ambaye ameonekana kwetu. Hallelujah. Tumemwona Mungu kiasi gani? Tumemwona Mungu akikaa vipi? Then we worship him. Hallelujah. Ndio maana mnaona zile siku ambazo Danieli alifunga, siku 21. Biblia inasema siku ya 21 ambayo malaika alikuja, the moment malaika wa Mungu alikuja na akamuonyesha the visions of Jerusalem, Biblia inasema ya kwamba aliinama katika magoti yake. Hallelujah. Aliinama na magoti yake akaanza kumwabudu Bwana. Because of what? There is something ambayo Mungu amemuonyesha zaidi. Wengi wetu hapa tunashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu we are not attentive when God is visiting us. We are not attentive when God wants to show himself to us. We are not attentive when God wants to glorify himself to us. Hallelujah. This is the main reason why we praise him. We praise him because of the revelation that we have from him. The revelation that have been made clear to us. Ndio maana we worship him. Kwa hivyo kama utasikia kwamba mimi mambo na kuabudu hapana, ni kumaanisha kwamba kuna kiwango fulani Mungu hajadhihirisha kwako. The moment you know God in a certain way, unaanza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. And that's why the Bible says the 24 elders in heaven, they have only one word, just worship him. Wakiinama chini hivi, wanaona kitu kingine. Wakiinuka juu, wanaona Mungu na utukufu mwingine. Wanaposhuka tena, wanaona Mungu design nyingine. They keep on worshiping him because there is a revelation that is inside them. The second thing, as I continue explaining worship, worship ina involve the person himself. Hallelujah. Worship ina involve nani? The person himself. Because you are the one who is bringing the worship. Then the God will consider. Because the Bible says they that worship him, worship him through the what? And spirit. The truth he was talking about, it is the understanding that you have about him. The reason why this man can pray to a person and never get healed, and a person prays and get healed, it is the way you know God. A level and a percentage of how you know him. There is a percentage of how you know God that you don't understand anything about failure. Even if it will take how many years, you keep on praying. Because one day he came to you and you saw him. Hallelujah.
Kwa hivyo kiwango ambacho tunamjua Mungu inatuwezesha hata wakati mwingine katika maombi yetu. Haleluya. Kwa hivyo leo hii kitu ambacho kitatusaidia katika kumwabudu. Haleluya. It is knowing him first. Haleluya. Knowing him first. Because if you don't know him first, utakuwa kama ule mwanamke Msamaria. Ule mwanamke ambaye alikuwa anakaa pale kwa ile kisima ya Yakobo. Na wakati Yesu alikuja pale siku moja, Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke alimwambia, kulingana na taratibu zetu hatufai kuingiana na nyinyi. Haleluya. Lakini Yesu anajaribu kumwelimisha. Anamwambia, ungalijua ni nani ambaye ako mbele yako, haungesema hivi vile unasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu aliangalia akaona huyu mwanamke hawezi akaniamini pasipo mimi kuingia katika mahali pake na kumwambia mambo ambayo inamtatiza. Ndiposa Yesu alimwambia kwamba ninajua saa hii kuna wanaume tano. Haleluya. Alimwambia kuna wanaume tano na hata mwenye uko naye saa hii sio wako pia. Wakati yule mwanamke alijua hivyo ndivyo alimwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anamwambia kwamba sisi hatufai kuingiana, tuliambiwa tutakuwa tunaenda kuabudu katika ule mlima. Haleluya. Lakini ana sababu ya kile ambacho anaabudu. Kuna uwezekano Mkristo wa leo huu unamwabudu Mungu ambao hujui. Huu unamwabudu yule ambaye hujawahi hata patana na yeye. Haleluya. Nataka muangalie Isaya. Isaya anapoandika chapter number 6, if you read Isaiah from chapter number 1, unaona ya kwamba Mungu amempatia the prophetic insight. Anaanza kutangaza mambo kuhusu Yerusalemu, anatangaza mambo kuhusu Juda, anatangaza the judgment of the Lord. Mungu ndiye amemwambia. But when it comes to chapter number 6, anaanza kusema ya kwamba leo hii nimejua mimi ni mwenye dhambi. Nimejijua leo hii mimi nimekuwa tu mtu wa midomo hila, kwa sababu kuna kiwango fulani cha Mungu alikijua. Kuna kiwango cha Mungu alikijua mpaka akajua ya kwamba I have not been worshiping God. Hallelujah. There is a possibility to na tabia and doing all manner of things. Hallelujah. But still you don't understand whom you are worshiping. Hallelujah. Because when God gives a man maybe a gift of prophecy, hallelujah, even a Satan can have access of that gift. That's why you see Mungu kile kitu ambacho anataka, the fact that we have the gift, we are supposed to depend on him. Hallelujah. You know the gift iko kwa kukuwezesha hata wakati uombi. Gift haifanyi kazi wakati unaomba peke yake. Gift inaomba hata inafanya kazi wakati hata uombi. Hallelujah. But God wants us not to focus even on the gift, but to focus on him, to depend on him. Because the moment you miss, Satan will take the gift. Ndiposa leo hii uko nyumbani kwenu Shabu, unasikianga kuna mtu ukinunua ng'ombe akuja kwambie na hii ng'ombe ni nzuri, hiyo ng'ombe inakufa. That was a prophet. Hallelujah. Huyo ni mtu alikuwa na karama ya unabii, but it was changed. Ikaanza kufanya the works of the devil. Kuna watu siku hizi hamwezi mkaeka meeting na wao. Because the moment mtaeka meeting na wao, hiyo meeting itaisha na kupigana na fujo. Bwana Yesu asifiwe. Because there was a gift that inside of them ambao shetani aliingia na akaanza kuimanipulate. Hallelujah. Ndiposa the fact that you can prophesy, that's the lowest thing. But the fact that you can depend on God without anything pulling you down, that's the biggest gift. Hallelujah. Ile hali ya kumtegemea Mungu pasipo na kuchoka, that is the greatest gift ambayo you can have. Na ndiposa Roho wa Mungu anapoingia ndani yetu, kitu anafanya ni kukuchochea. Hallelujah. Hata kama watu wamekuambia sasa unaongea kama sauti yako ni kama ya Kithure Kindiki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uchoki, amen. Unaendelea kwa sababu kuna kitu kinakuchochea ndani. Hallelujah. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, you cannot be tired of anything. Leo hii wanakutusi, kesho yake unakuja kuambia uko aje bro. How are you? Hallelujah. Praise the name of the Lord. So these two things are very vital and are the one that can make you to manifest the God that is inside of you. Amen. You know ule Mungu ambaye umemwamini kwa miaka mingi, je, nje anaonekana? Unapowekelea mtoto wako mikono, Mungu mwenye ako ndani yako anafanya kazi, hapo ndio unajua I'm not manifesting God. Then unaanza kuchunguza nini kinani limit, what is limiting me? Kwa sababu Naambianga the youths, hiyo time yote umekaa kwa Mungu, hata hiyo mwaka moja, you are supposed to save person. Hata hiyo ni miezi 2, unafaa kumwokoa mtu. Unafaa kuwa na maneno ambayo ukikaa na huyu mtu anakuambia kweli nimekubali Yesu. But today watu wameokoka na wenye hawajaokoka, they are the same. Hallelujah. Watu ambao wanakimbiza mushene are the same same people who are kneeling down to worship God. Hallelujah. But I want to tell you, your records are in the hands of God. Every record, it is in the hands of God. So when you present yourself before God, Mungu haoni the strange man. Mungu anaonanga his records. Haonangi yule ambaye amekuja saa hii. Anaona yule ambaye alikuwa after before ukuja hapa. Hiyo ndio record Mungu anaangalia. So anasema, if that day you did not recognize me, how are you calling me? Why are you calling me? Nataka tusimame kwa miguu yetu, tupige makofi mtumishi wa Mungu tambua mafuta. Haleluya. Ni vizuri unajifundisha kutambua mafuta. Because ukitambua mafuta, mafuta inakusaidia unafanyika kama mafuta. Huyu pastor atapata kazi kwako, atakuwa wa maana kwako wakati umetambua mafuta ambayo iko ndani yake. Haleluya. Na ukitambua mafuta ambayo iko ndani yake, pastor atakuwa akiongea mahali popote alipo na kitu kinafanyika kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafaa tujifundishe. Haleluya. Nimeongea juu ya mambo mawili, kumsifu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema unamsifu kwa sababu gani? Haleluya. Unamsifu kwa sababu gani? Yale ambayo amekutendea. So unahitaji kuwa vipi sasa ukienda kumsifu? Tumesema aje? Haleluya. Tumesema nini inahitajika? What? What? Bwana Yesu asifiwe. Najua akili zenu zinakuwaga mbali. And I'm telling you this for a fact. Akili zenu zinakuwaga wapi? Mbali. Mtu anasema hapa Yesu, Yesu, wewe unafikiria kuondosha nini yake? Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Mungu anaangalia the honest heart. The honest heart ndio inaweza tambua tu kile ambacho Mungu amefanya. Hallelujah. The honest what? The honest heart. Nikikupatia microphone hivi, unajua kile kitu ambacho Mungu amefanya? Unaweza itaja. Wacha kusema tu nimetendewa. Nini nimetendewa? Hallelujah. Lazima we count na ukuwe grateful about that. Tukasema naye worship, we worship God for who he is to us. Amen. Tumemwona akiwa mponyaji, then we worship him. Hallelujah. The reason why there were gods, hata saa hii there are gods, hizo miungu. Hizo miungu walikuwa wanazigawia kazi. Amen. Wanakuja wana entrust hiki kimchongo, wanasema hiki kimchongo ndicho kitakuwa kikituponya. Hallelujah. So wakati tunataka kituponye, tunafanya nini? Tunaenda tunakiinamia. Unakuta kuna mchongo wengine wameweka. Ukitaka sasa ndoa nzuri, unaenda unafanya nini? Lakini sasa kwa Mungu hizo vitu zote ziko. So tukimuinamia tu hivi peke yake, a lot of things ambazo anatufanyia ni mingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nimalizie pale leo hii. Nataka tukue tuna nafasi ya kumuinua Bwana na kumwabudu. Amen. Tukue nafasi ya kumuita Bwana na kila wakati mahali popote ulipo, be a man of prayer. Hallelujah. Be a man of prayer because prayer itself is faith. Hallelujah. Prayer itself is faith. Kwenda tu kupiga magoti hivi tu, you have expressed faith. Hallelujah. Ume-express faith kwa Mungu. Kwa hivyo sometimes tusione kama faith tu ni ile tu maybe the concept ambazo tumepewa na watu. Ni kitu ambacho kinawaka. Leo hii, regardless of anybody can access God. Amen. Anybody can access God. But the reason why you depend on pastors and people to lay hands for you ni kwa sababu you doubt the faith you have. Number two, you don't want even to be a man of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Naona Mungu alisema tu maybe the things that are hard for a man, ameweka watu wengine ambao wako na uwezo. Haleluya. Ndiposa tukikuja tuombeane, Hapo Mungu ana count kama umoja. But hata wewe mwenyewe unaweza jiombea. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kuna wakati nilikuwa naumwa na kichwa na nilikuwa na grow grow. Sometimes nitashika kichwa yangu na nianze kuiambia what I want it to feel. Amen. Niambie hiyo feeling iko saa hii inanibore. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo feeling inanifanya nini? Inanibore. I don't want such a feeling. Mungu, niondoe hiyo kitu inaniuma. And God can do because faith has no limits. Faith has no limit at all. Hallelujah. It is only you who can limit the faith that you want to have. Wewe ndio unaweza pimia imani. Hallelujah. Ni kumaanisha sasa imani yako unaweza amua ikuwe kubwa na ikuwe ndogo. Hallelujah. Na nini ambao hujenga imani? Imani inajengwa na kile unasikiliza kila wakati. Ndiposa Biblia inasemanga by listening by the word of God you build faith. Hallelujah. Hallelujah. Na word of God hata ni ile ambayo nakuja hapo naanza kukuadvise, naanza kukuencourage. That is the word of God. Hii inakusaidia, inakuinua mahali fulani. Hata unaposikiliza ushuhuda wa mtu unajenga imani yako. Kwa sababu unaangalia sasa kama Mungu alimtendea yule mama akampatia mtoto, si hata mimi atanipatia. And that's a faith. If you present your case without faith and you're operating in God's kingdom, it will not work. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka when you present your case, gather faith enough. Because the Bible says those that can please God are people with faith. People with faith, they can please God. Because they believe God without limits. Hallelujah. They believe God without limits. They can call him anytime, anyhow. Hallelujah. Nataka tusimame na miguu yetu. And I want you to take this time. Mwambie Bwana.